Naam, karibu tena. Usajili wa Huduma Namba umeshika kasi katika kaunti ya Kisii. Kulingana na katibu msimamizi katika Wizara ya Uchukuzi na Miundo Msingi Chris Obure, serikali inalenga kuwasajili watu milioni 1 kufikia mwisho wa mwezi huu.
Serikali kuzindua mpango wa usajili wa watu kwa njia ya kielektroniki maarufu kama Huduma Namba. Viongozi kutoka kaunti ya Kisii wameungana pamoja kuhamasisha wenyeji kujitokeza kwa wingi. Wanalenga kuwasajili zaidi ya wananchi milioni 1 kufikia mwishoni mwa mwezi huu. Katibu msimamizi katika Wizara ya Uchukuzi na Miundo Msingi Chris Obure anasisitiza umuhimu wa viongozi kuja pamoja ili kufanikisha shughuli hii.
Ikifika Kisii, this is a Kisii project hii launch leo. Hata wakati ule tulipokuwa tumeulizwa tuje, tukaambiwa tushirikiane na county commissioner.
Aidha, Obure alielezea wenyeji eneo la Suneka kuwa umuhimu wa kusajiliwa ni kuziba mianya ya ufisadi ili kuboresha huduma kwa Wakenya.
Itasaidia serikali kuu kupigana na ufisadi, kupigana na ukora na fraud systems. Itatambua ni wageni gani wanaingia katika nchi yetu.
This will significantly reduce cases of identity card theft, inconveniences, even replacing them. Financial and property transactions become very easy.
Nilienda kuangalia maneno hii ya uporaji wa mali ambayo si yako, nikaona hii Huduma Namba itatusaidia.
Maeneo bunge la Bonchari pamoja na Nyaribari Chache ndiyo yanaongoza katika usajili wa Huduma Namba kaunti ya Kisii. Huku shughuli ya usajili wa watu kwa njia ya kielektroniki ikizidi kushika kasi katika kaunti ya Kisii. Kwa sasa viongozi wa kaunti hii pamoja na serikali kuu wameanzisha mchakato utakaowawezesha kusajili zaidi ya watu milioni 1 chini ya mpango huu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.